Ukitafakari hayo ya polisi na ng'ombe, tuangazie mengine, kwani Rais William Ruto amesisitiza kwamba mpango wa serikali wa kutoa chanjo kwa zaidi ya mifugo milioni 70 kuanzia Januari mwakani utaendelea. Hii ni licha ya pingamizi kutoka kwa wafugaji na hata madaktari wa mifugo ambao ni wapunde zaidi kuipinga chanjo hiyo. Rais akizungumza katika kaunti ya Baringo aliwataka wanaoingiza siasa kwenye mchakato huo kukoma, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Emmanuel Too.
Come, Your Excellency.
Ni kwenye hafla ya mnada wa mbuzi ya kila mwaka eneo la Kimalel, kaunti ya Baringo,
Ikaribishwa na waimbaji wa Kipokot.
ambapo Rais William Ruto alirejelea na kutetea chanjo tata inayolenga zaidi ya ng'ombe milioni 22 na mbuzi milioni 50 mwaka ujao. Ruto akisema mchakato huo utaendelea liwe liwalo.
Ati ng'ombe itakosa kunyamba. Sasa mi nauliza jameni, kwani sisi wote ambao sisi tumekuwa vaccinated, kuna mtu amekosa kunyamba kwa sababu alikuwa vaccinated? And I want to promise the people of Kenya that we are going to carry out this vaccination because our farmers deserve improved earnings.
Rais Ruto akiwakosoa wanaoingiza siasa kwenye mchakato huo.
Wale wanasiasa ambao wanataka kushindana na sisi watafute mambo ya kushindania, wawachane na biashara ya wananchi, lakini msiendeshe porojo, msiendeshe upuzi kwa mambo ambayo yanahusu wananchi. We have a comprehensive plan on livestock, on agriculture, and we are implementing this plan.
Tunauliza wananchi wote, msinunue mambo ya propaganda na mambo ya kupotosha wananchi. Mchanje mifugo wenu ili wapate afya nzuri na mifugo wenu wawapatie mapato zaidi ya ambayo mnapata sasa hivi.
Haya yanajiri huku shirika la madaktari wa mifugo likipinga chanjo hiyo ya serikali.
From an epidemiology point of view, a vaccination exercise needs to be tailored to specific regions. For example, you cannot vaccinate against foot and mouth disease in the whole country. There are areas in this country where FMD is not such a challenge.
Madaktari hao sasa wakitaka kuahirishwa kwa mchakato huo.
So the government needs to pause, engage in a proper sensitization exercise, and engage in a proper stakeholder engagement.
Mpango huu utachukua takriban shilingi bilioni 4 huku mfugaji akitarajiwa kulipia pia chanjo hiyo kwa mfugo wake. Emmanuel Too, runinga ya Citizen, Nairobi.